Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amependeza kama ambavyo anaonekana kwenye hiyo video. Mtoto fulani hivi mashabiki zake wanamwambia kwamba sura haina mabonde na milima kama ya Mwafrani. Nani huyu ambaye sura yake ina mabonde na milima? Nani huyo ambaye sura yake ina mabonde na milima? Nakwambia Hamisa Mobetto hana sura yenye mabonde na milima kama Mwafrani. Huyu akaja akasema kwamba she looks cute without makeup. Huyu akaja akasema kwamba oh, huyu dada ni mrembo. Anasema tuliomuona live tunaelewa. Akaja akasema ni kiboko kwa sababu kwamba somo yake dada. Akaja akasema Hamisa kapoa. Yakaja akasema pia mrembo wetu sisi, kwa sababu kwamba shingo ya kitoto. Yakaja akasema huyu ndo mtoto wa taifa jamani. Kwamba Hamisa Mobetto ndiye mtoto wa taifa. Hamisa Mobetto ndiye ndo jivunio la taifa, ndo vunio. Tunajivunia, ndo vunio la taifa. So yeah, hawa ni timu yake Hamisa wanakuambia hivyo. Yakaja akasema kwamba semaji hajazungumzia shingo, sijapenda isee. Watu wanamwambia shingo yake jamani, mlivyo inavyoonekana, shingo fulani hivi ya twiga, shingo fulani hivi ya kwenda, shingo fulani hivi. Mimi nimependa rangi yake by the way. Huyu akaja akasema kwamba young and beautiful, kwa sababu kwamba bi mzuri huyu jamani, kwa sababu kwamba oh, anasema live mkali zaidi, anasema kwamba element nimejionea, kwa sababu kwamba jamani anakapenda haka kadada, kwa sababu kwamba hizi video wala hazimtendei haki. Tuliomuona, tuliowahi kumuona live, tunatamani tupewe vipaza sauti tueleze alivyo mzuri na ngozi moja mwili mzima kama mtoto. Naona bwana. So hawa ni mashabiki wanasema tulio wahi kumuona live, anasema kwamba tupewe, tunatamani tupewe vipaza sauti tuweze kuongea, tuweze kusema kwamba bwana Hamisa Mobetto ni mzuri kiasi gani, Hamisa Mobetto ni mrembo kiasi gani. Yakaja akasema msichana wetu mzuri jamani, msichana wetu mzuri mzuri jamani. By the way, Hamisa anavutia bwana. Hamisa ni mmoja kati ya wanawake wanaovutia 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 sana. Ukimwangalia, ukimtazama uchoki ukimwangalia. Mtoto fulani hivi ambaye yuko fire, mtoto fulani ambaye yuko moto. Unaona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba Tanzania hatujawahi kupata superstar huyu, ndiye wa kwanza. Tusielewane vibaya, wengine ni watu maarufu tu, ila huyu ni superstar. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ukweli kabisa, ukweli usemwe. Amesema Mobetto ndo superstar anayewakilisha nchi vizuri. Kwa sababu kwamba tumekuelewa na someone hasa kwamba kasha screen kwamba ana someone kasha screenshot hii comment yako, hasa kwamba alafu ataiposti kwake. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wacha nikwambie kitu shogangu Mobetto, yani mpaka anaye lala na wewe hatumii nguvu kufika kileleni wakati mnafanya mapenzi, yani kwa shepu hilo akiingiza tu tayari anasema, ukisema hani anakuwa tayari ameshamaliza, anasema nakupenda sana shogangu tu, ila watu wana comment za ajabu kwa sababu kwamba haijakaa poa. Ujumbe wako unamdhalilisha sana Hamisa Mobetto, unayempenda kwamba unayempenda utamlinda na mengi ikiwemo udhalilishwaji. Yakaja akasema kwamba watu wangu Kiswahili iko vipi? Yakaja akasema ila wabongo, kwa sababu kwamba shenzi kabisa. By the way, nimesoma mimi kwa kurahisisha mambo, ila yeye ameandika vitu sema matusi kabisa, lakini manake anasema kwa shape ambalo yuko nalo Hamisa Mobetto, hata katika sex mwanaume hatumii nguvu sana kufika kileleni, ni akisema tu hani. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba you are too much. Huyo ni Diana Marua. Huyo akaja akasema Anti Mado, tunakungojea. Yakaja akasema pia kwamba neno superstar linakamilika kwa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba nyie mna uhakika Hamisa Mobetto kweli ni Mtanzania? Yakaja akasema kama inakuja inakataa hivi. Anasema huyu nina wasiwasi naye jamani. Yakaja akasema huyu atakuwa Msomalia, kwa sababu inawezekana kabisa. Yakaja akasema kwamba komesha mama in Aristotle voice away.
Kivutio kimebaki ni wewe tu, wengine wote vifutio. Hamisa ndo kivutio, wengine wote ni vifutio. Yakaja akasema pia kwamba nikimwangalia Hamisa Mobetto najiona mimi mtupu. Anasema kwamba mtu asiguse komenti yangu tafadhali. Yakaja akasema umeacha nimecheka kwa sauti. Yakaja akasema pia kwamba sisi kama fans wako tunasema pole kwa kupendeza. Anasema kwamba let's meet tonight at Elements. Yakaja akasema pia kwamba so stunning I say you are so beautiful Hamisa Mobetto. Akasema kwamba kama unampenda Hamisa Mobetto gonga like. Yakaja akasema kwamba mama anasema kwamba you are natural young and fresh. Sasa kwamba sio kama Zari Boss Lady ambaye anajaribu kutumia nguvu sana kuwa young, lakini age yake tayari imeshaondoka. Sema kwamba anabidi astafu hivi vitu jamani, vimeshabakia for young fresh girls like Hamisa Mobetto. Haya. Yakaja akasema kwamba imagine you can just say she is young and beautiful bila kumdhalilisha mtu mwingine. Yakaja akasema nikisema Tanzania superstar, Tanzanian superstar ni Hamisa Mobetto, wengine wote ni watu maarufu, mwe mnanielewa. Yakaja akasema pia kwamba umeona Kwa sababu kwamba nimeona my dear. Kwa sababu kwamba Mobetto apewe bandari yake, sema kwamba watolewe, kwamba Mobetto apewe bandari, watolewe DP World. Yakaja akasema wahala wahala. Yakaja akasema come through. Yakaja akasema kwamba this one inafanya niamini usuperstar umeumbwa au upo kwa ajili ya Hamisa. Yakaja akasema kwamba Trisha wanamtenga mbona? Okay. Yakaja akasema superstar ni mmoja tu, Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa umekuwa mpaka umekuwa tena. Zamani ulikuwa na matukio ya ajabu, lakini siku hizi uko busy na mambo yako mwenyewe. Una raha ukimwachia Mungu, kuna raha ukimwachia Mungu ashughulike na matatizo yako. Zidi kuongea na Mwenyezi Mungu wako, azidi kukuweka kwenye njia sahihi na impendezayo.